We have to think about Isaka, Rusumo to Kigali, and then the branch to Kabanga. And then for the Rwandan side, they have to start from Uvinza all the way to Msongati.
Ndiyo nchi ya furaha.
Kwanza tushukuru sana uongozi wa Chama cha Mapinduzi chini ya Mheshimiwa Rais ambao ndio vile vile ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea ugeni huu. Katibu mkuu wetu amewakilishwa hapa, lakini tunawashukuru vile vile uongozi wa chama cha RPF, Rwanda Patriotic Front kwa kututembelea. Ujue sisi Rwanda na Tanzania kwanza tuko ndani ya East Africa, lakini ni neighbors, ni majirani. Na ujue kwamba asilimia kubwa, almost karibu asilimia 90 ya mizigo ya Rwanda inapita bandari yetu ya Dar es Salaam. Wazo la ujenzi wa SGR ulianzia, tuseme reli, ulianzia wakati wa awamu ya serikali ya tatu, Benjamin Mkapa, Mheshimiwa Benjamin Mkapa, rais wetu wa awamu ya tatu, ndio aliyekuja na wazo la kutaka kujenga reli ya kutoka Dar es Salaam iende Rusumo, alafu twende Kabanga, alafu twende Msongati, lakini baadaye twende tu branch kwenda Kigali. Kwa hiyo wazo lilianzia hapo, lakini mtu aliyekuwa anafuatilia wakati huo, waziri wa mambo ya nje, wasikuwa ni kuunganisha nchi, alikuwa ni Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Kwa hiyo Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alichofanya awamu ya 4 ni kufanya study zote. Study zote ndizo tunajenga sasa hivi zilifanywa na awamu ya 4. Na awamu ya 5 ilichofanya ni kuanza ujenzi rasmi. Na awamu ya 6 inachofanya ni kuendeleza kile ilichokikuta, lakini na kuanza vipande vingine vya ujenzi. Kwa kila awamu imefanya kazi yake. Na hiyo ni kitu kizuri kwa nchi kwamba ikiwa na maono makubwa viongozi wetu wanafuatilia mpaka yanahakikisha kuwa kwamba maono yale yanakuwa katika uhalisia.
Naye Baba Nyerere wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Sisi ni Tanzania mpya yenye taswira mpya, matokeo chanya tunayaona. Huu ni wakati mwafaka, sote na tuchape kazi ili kuleta maendeleo. Wakati wetu ni sasa, sote na tulipe kodi tukalijenge taifa.